Kadhalika TVs na channels. Haya mambo yameshughulisha Waislamu majumbani, ukiingia ma screen, ma flat screen na ile, kuna watu yani wanaona kutokuwa na TV kama vile ushamba, hujaendelea, umepitwa na wakati. Lakini tizameni faida za TV ni ngapi? Haya ma channels yamewafikisha watu wapi? Watu wamejifundisha kuvaa nguo nusu uchi, watu wamejifundisha nyimbo kupitia machannels, wamejifundisha mambo ya mapenzi, wamejifundisha mambo yote, mambo yote mnaona, kuvaa hivi, staili hizi, chini za matako, kuvaa nguo, kufanya hivi, kunyoa, yote ni kupitia haya ma TV au hivi vyombo vya habari. Watu wakaletiwa mambo, watu wamebadilika majumbani tu. Na ndio maana maulama wameeleza atakayechukua dishi au TV akaweka nyumbani kwake, haya ni maneno ya maulama, ni sawa amechukua shaitan amemuingiza ndani ya nyumba, anapoteza familia yake. Yeye yuko dukani anazunguka, lakini shaitani yuko ndani ya nyumba. Ni taarabu, ni tamthilia, ni mziki, ni vikatuni tu kuwatia watoto upumbavu, hawana akili hawa. Ndio maana sasa hivi watoto wasoma mpaka saa 8 za usiku, akili hawa, na utakuwa na akili vipi? Na hawa kazi ya kutazama vikatuni, na vikatuni ni michezo ya kuchekesha, watoto wanakuwa wapumbavu. Basi hizi TV na vyombo vingine, magazeti zimewashughulisha.